Naona umeniita, inaonekana kuna kitu unataka kuniambia.
Ni kweli mwanangu, baba yako amefariki, ila hajatuacha hivi, ametuacha na hazina, na hazina yenyewe mwanangu ni hii hapa.
Yes. We.
Hii ndio hazina alituachia babako.
Ha? Mama, we. Si utajiri huu? Ah ah. We, tunatajirika sisi mama.
Umaskini hapa tunauaga kabisa hapa. Na lingine, kabla babako hajafa alinitajia bei ya hii mali milioni 500.
Ha? Mama. Si utajiri huu? Ha? Tumekuwa matajiri haki ya Mungu.
Umaskini tunauaga.
Milioni 500. Mama, taratibu taratibu, milioni 500 wewe. Acha. We. Ah, sasa mama, ngoja kwanza. Unajua huu ni utajiri sawa. Umeona? Lakini sasa kwa bahati mbaya mimi na wewe hatuna uzoefu wa hivi vitu. Umeona bwana? Na mzoefu wa hivi vitu ndio alikuwa marehemu baba yetu, baba yangu na shafariki. Sasa tutafanya fanyaje ili tupate hiyo pesa?
Ila
Tutaiuza vipi sisi?
mwanangu, ile mbona tatizo dogo. Sisi tuna ardhi kubwa. Kwa hiyo tunaenda kuuza, tukishapata pesa tunafanya nauli, tunaenda mjini, tunaenda kuuza. Lakini baba yako alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Mzee Jumbe. Yule atatusaidia baada tukishauza hii mali, tukishauza eneo, tukishapata pesa, tunamlipia nauli, tunaenda naye mjini, anaenda kutafutia soko ya kuuza hii mali.
Ah, kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi kama tukishauza ardhi tunaweza tukamlipia naye nauli. Wakati tunaenda sisi mjini tukamlipia naye nauli, tukaenda naye akatusaidia kuuza.
Ndio maana kanyaga hapo mwanangu unakuwa muelewa.
Ah! Mama, hayo ndio maneno. Mama, hayo ndio maneno. Lazima tuwe na pesa na sisi. Lazima maisha yabadilike, haki ya Mungu. Sasa sikiliza. Huu mchongo inabidi tufanye haraka haraka tupate pesa, maisha yetu yabadilike.
Usiwe na haraka mwanangu, tulia taratibu.
Nini sasa mama? Taratibu nini? Ngoja ngoja naumiza tumbo, tuuze fasta hiyo mali.
Mpango eneo ndio hili hapa. Toka hapo mpaka kule na kule mwisho kule unapopaona.
Kiukweli eneo lako nimelipenda, maana mazingira yaliyokaa hapa kuna upepo mzuri na pia nimekaa eneo zuri sana. Alafu nahitaji viwanja vingi sana. Kwa hiyo kama kuna rafiki yako, ndugu yako anauza viwanja, unaweza pia ukamtaarifu pia kuna mtu anahitaji kiwanja.
Unahitaji viwanja vya
Ya, maana huku mazingira huku nimeyapenda, na nahitaji nifungue viwanda, nahitaji nifanye vitu vingi sana huku. Kwa hiyo unanihitaji? Okay, sasa ngoja kwanza. Haya. Na shikamoo.
Mama, nimesikia unahitaji maeneo ya kununua.
Ndio.
Mimi na eneo langu hapo juu hapo. Yaani na eneo kubwa alafu zuri. Alafu uzuri wake ipo karibu na barabara.
Uzuri nahitaji maeneo mengi, basi itakuwa poa sana, maana ili nachukua, hata hilo nikilipenda basi nitachukua.
Utalipenda tu kwa sababu halina shida ya maji. Si aliko juu kama hivi usipate shida ya maji hakuna.
Basi sawa. Ndio tunaelekea.
Unaweza tukaenda hata sasa hivi.
Dada, mimi naenda hivi, ila make sure Jumatatu tunaenda kwa mwenyekiti kwa ajili ya kuandikishana.
Be.
Na mimi Jumatatu nitakupa pesa yako cash bila longolongo yoyote.
Sawa.
Haya, poa. Sio mbali?
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Mwanangu utalipenda. Ipo karibu na barabara. Kubwa, yaani sio mlimani kama huko upate shida ya maji hakuna.
Mi mwenyewe napenda. Kiufupi mandhari yenu huku yanapendeza.
Hili ndio eneo lako unaoliona lote.
Ndio.
Na huku mpaka kule. Ukuona kule?
Kule mwisho.
Ehe.
Yeah.
Na huku mpaka kule kwenye mwembe mkubwa ule umeona ule? Na huku mpaka kule kote tulipokaa. Hii ndio eneo langu. Uzuri wake ile eneo liko barabarani, alafu limeshapimwa na serikali. Kwa hiyo halina utata aina yoyote.
Safi sana.
Alafu lingine, umeona ile nyumba ile? Ile?
Ile pale.
Ehe, mwisho ile nyumba kuna barabara kubwa na inapita na magari.
Kwa hamna shida ya kuhusu barabara.
Yaani hakuna shida kabisa, upo karibu na barabara.
Safi sana, safi sana. Kiukweli eneo lako nimelipenda na ni eneo zuri sana, hata ukiangalia mandhari yake, upepo mzuri. Of course pia hata kwa upande wa barabara ipo karibu. Yeah, kiukweli nimelipenda. Si unajua nahitaji kuinvest vitu vingi, kwa hiyo itanisaidia sana. Yeah, nimelipenda sana.
Sawa, eneo langu ndio hili, kwa hiyo nahitaji milioni 3.
Milioni 3.
Nauza Kwa milioni 3.
Kwa ile eneo lako kiukweli milioni 3 sio tatizo kabisa.
Sawa, nashukuru.
Na usijali kuhusu hilo, hilo limekwisha. Alafu nilikuwa nahitaji tukakae sehemu hata tukanywa kitu chochote, tukatoa hata kiu. Tukanywa hata juisi, maji, soda. Ya. Naweza tukapata sehemu karibu kweli?
Ipo.
Ah, ni huku au kwa? Ah, basi sawa.
Yaani mke wangu Babra, leo nataka nikuambie siri moja. Sawa? Nataka nikuibie siri ambayo hujawahi kuijua. Mimi mume wako Kamondo naelekea kuwa tajiri sasa.
Kweli. Yaani unajua siamini.
Niamini? Kwa nini huamini sasa?
Yaani siamini tu kwa ninachokisikia. Nahisi kama unanitania hivi.
Oho, Babra, hiyo ndo tatizo lako hilo, mke wangu, mpenzi wangu. Hilo ndo tatizo lako, unashindwa kuniamini. Umeona bwana? Mwenzako mimi naelekea kuwa tajiri. Nakumbuka ushawahi kuniambia unapenda kusuka.
Sana.
Si ndio?
Napenda sana kusuka.
Kweli eh? Kwa hiyo nikutengenezee, nikufungulie saluni, si ndio? Au si unapenda eh? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ile saluni yako nilivyoipiga kichwani taswira yake, picha yake. Unaona bwana? Kwanza nitakufungulia saluni kubwa sana. Wateja watamiminika hivi. Umeona bwana, cha kwanza, cha pili, uliza floor yake itakuwaje. Yaani kwenye floor yake pale chini pale, au sio bwana? Kwanza nitatandika kioo pap. Umeona bwana? Alafu kwa chini ya kioo sasa tutatengeneza mfano wa swimming pool. Alafu na maji yake yale yale ya blue, au sio bwana? Kwa chini kule kule unaweka, au sio bwana? Baada ya hapo unaweka vile visamaki vidogo vidogo vinakuwa vinapishana.
Hebu acha uongo. Huo uongo.
Haki ya Mungu Babra, niamini mke wangu, haki ya Mungu.
Sawa. Mimi nafurahi kwa hilo.
Au sio? Vyote mimi hivyo Babra ninavifanya kwa sababu yako. Kwa sababu nakupenda. Na hiki ninachokuambia kipo serious kwa sababu mimi mume wako swala la kuwa tajiri kwanza halitochukua muda. Wewe kwa kona na mimi niko mwembamba hivi sinenepi. Siku hizi sisi matajiri waga hatunenepi. Unamwona rafiki yangu Mo jinsi alivyo? Rafiki yangu Mo, yule rafiki yangu sana yule. Umeona bwana, nimemwambia usiwe na kitambi mdogo wangu, akasema sawa Kamondo. Yule mimi rafiki yangu sana mke wangu.
Basi mpenzi, basi mpenzi, mimi nishakuelewa kwa hilo.
Umesikia eh?
Nishakuelewa, usijali.
Kwa hiyo usijali, mapenzi yetu yatazidi kuwa moto moto tutakapokuja kuwa na pesa muda sio mrefu. Wewe niamini mimi bwana, mama watoto.
Sawa.
Shida yako nini bwana eh?
Sina tabu.
Kikubwa mimi nakupenda sana na maisha yatakapokuja kubadilika, mimi najua utajivunia kuwa na Kamondo. Wale mashoti zako wale wanajishawaga shawaga wale wote utakuwa unaona kama vikaragosi tu. Uko na Kamondo tena taita bosi, mtu mkubwa. Unajua zile ukipita mtaani, mke wa Kamondo, mke wa Kamondo, Babra Babra, unajua zile.
Ya.
Yani zikero zitakuwa nyingi sana hizi. Lakini itabidi uvumilie tu, mke wa tajiri tena hawezi kukosekana, si unajua?
Sawa, asante mpenzi wangu.
Au sio?
Shukuru kwa hilo.
Nakupenda sana mama watoto.
Ah, kiukweli nimefurahi sana kukaa pamoja na wewe. Alafu iko hivi, nimefurahia uwepo wako. Mimi ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara mkubwa tu, na biashara zangu mara nyingi huwa nafanyiaga nje ya nchi na ndani ya nchi. Ila tokea rais wetu aseme kwamba Tanzania yetu ni nchi ya viwanda, nimeona si haba, bora nije kijijini huku kwa ajili ya kuanzisha biashara zangu. Ndio maana nimehitaji kununua viwanja kwa ajili ya kuandaa viwanda vyangu. Kama kwako pale nilihitaji kufungua kiwanda cha mbao, nimechukua sehemu nyingine nahitaji kufungua kiwanda cha nguo. Yeah. Kwa hiyo nahitaji nipate biashara nyingi nyingi, nisiwe na safari tena za kwenda nje ya nchi.
Basi sawa, mimi nashukuru kusikia kauli yako hiyo unaongea, pia na ukaribisha kijijini kwetu. Karibu tena karibu. Kama ulivyoona kijiji chetu kizuri, maeneo mazuri, nadhani mlizika naye. Na kingine, serikali yetu pia kijiji hainaga shida, ukienda nao sawa tu, hawanaga matatizo. Karibu sana.
Kiukweli nimefurahi sana maana Kuna mandhari mazuri na pia ni sehemu nzuri sana. Na ndio maana nataka nijiendeleze huku, niwe sasa biashara zangu zote nafanyia ndani ya nchi yetu. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikueleze. Hivi umeolewa ama una mume au mchumba?
Niliolewa ila kwa bahati mbaya mume wangu amefariki. Ila na mtoto mmoja ambaye tunaishi naye nyumbani.
Nikupe pole. Nikupe pole sana.
Asante.
Nilikuwa nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe. Kiukweli nimetokea kukupenda kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye unajielewa. Mwanamke ambaye una future ya mbali. Mwanamke ambaye unaelewa ufanye nini, unajitambua. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nahisi tukiishi wote basi tutafika mbali. Kwa sababu mimi nina future mbali, una future mbali, kwa hiyo tutafika mbali. Ni tofauti na wasichana ambao mambo mengi, ila ni mtu ambaye nitawezana na wewe kuwa na kwenye biashara yangu, unaona, kuwa na wewe pamoja sana. Kwa hiyo kiukweli nimekupenda. Ni tofauti na wasichana ambao wanajiita maslay queen. Nikitoa mfano tu kwamba ningekuja na msichana mwingine hapa angeanza kuagiza mapombe, mavitu ya hali hali. Yaani sio kwamba ningeshindwa kulipa, lakini ni mwanamke ambaye hafikirii mbali, ila nimekuja na wewe umeagiza juisi na tumekaa kwa kusikilizana. Kiukweli nimeenjoy. Yaani sitaki kuficha tu hisia zangu, kiukweli nakupenda sana sana na nahitaji kuwa na wewe.
Samahani, yani kama sijakuelewa hivi, kwa sababu ukija kuangalia umri wako na wa kwangu ni vitu viwili tofauti. Pia kingine kama nilivyokuambia, mimi na mtoto mkubwa tu, na ukija kuangalia pengine analingana na wewe umri wako. Sasa itakuwaje useme eti unanipenda mimi kutokana na umri wangu huu? Naona si sahihi.
Umri, kuhusiana na umri, umri ni namba tu. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Sikatai kwamba umenipita umri. Kama ukiamua kuwa na mimi, basi hilo sio pingamizi kwetu. Mimi nitakuwa mume na wewe utakuwa mke. Kwa hiyo nadhani halitopinga kwamba mimi kuwa na wewe. Na kuhusu mtoto nitakuwa tu baba yake.
Basi sawa, kama umelizika umri wangu, umelizika kuambia mimi na mtoto ambaye umri unafanana na wewe na umeamua kunipenda hivyo hivyo, basi sawa, mimi hapo sina kipingamizi kwa kweli. Na mimi pia nimelizia.
Kiukweli nimefurahi sana na umefanya siku yangu ya leo imeenda vizuri sana. Kuhusu mtoto usijali, nitakuwa tu baba yake. Sio sababu.
Karibu, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu, ndo ninapoishi. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Na pia niseme nashukuru kwa kupafahamu. Nikupe hongera. Kiukweli umejiongeza. Yaani umefanya kitu ambacho ni kizuri. Kwanza una eneo kubwa sana na pia una eneo tulivu zuri. Yaani kama ni Dar es Salaam kuna mradi mkubwa sana mzuri unaosimamiwa na serikali unaitwa Kata Mti Panda Mti. Unajua hata miti sometime inasaidia kupata kivuli kizuri. Ya, kwa hiyo ndio maana niseme hongera, umejiongeza sana.
Ni kweli, maana hii miti nimepanda zamani.
Kweli. Hongera sana.
Haya, nashukuru. Kamondo, naomba nikutambulishe. Huyu unamuona mbele yako ndio babako kwa sasa.
Nasemaje mama?
Nakwambiaje? Huyu unamuona mbele yako ndio babako kwa sasa.
Hebu ngoja kwanza, subiri kabla sijakuelewa vizuri. Hivi mama, Au unajaribu kutania?
Serious kabisa.
Mama unajivua nguo. Haki ya Mungu mama unajivua nguo. Safu sio peke yako, hata mimi unaniaibisha mimi mtaani mama. Eh? Huyo amekudanganya na kitu gani? Kitu gani kimekupagawisha hapo mama eh? Au ni hiyo rangi tu na hivyo vinywele vyake? Huyo sio sana mimi umri mama huyu. Mimi nikitembea na huyu barabarani mimi nitaonekana mkubwa kwa sababu kwanza mimi nimekomaa sura cha kwanza. Huyu hapa ni kitoto kidogo hichi. Huyu hapa ni sana vile vikuku vile vya wiki mbili vile tunaita broiler vile vya kizungu. Huu ni mwili tu, hamna kitu mama, hichi ni kitoto cha juzi hichi mama. Umepagawa na kitu gani? Eh? Mama, wewe ni uzalishaji, haki ya Mungu. Sasa sikiliza. Mimi ni swala mama kikweli. Niwe tu mkweli nisiwe mnafiki. Mimi siko tayari, sikubaliani na hili swala kabisa. Nimepinga moja kwa moja.
Kamondo, sikiza nikwambie. Mimi ndo mama yako na nina maamuzi yote na nimeshaamua huyu ndio babako kwa sasa. Sitaki kupinga lolote. Umeshanielewa eh? Kwanzia leo utamheshimu kama babako mzazi. Huyu ndio baba yako.
Mama.
Kimya.
Mke wangu achana naye mtoto. Unajua mtoto akili zake huwa sio za kujiongeza. Kwa hiyo unajua akili za kitoto ni za kitoto tu.
Amezidi bana.
Haya, sawa sawa. Sawa, hamna shida, fresh.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Vipi lakini?
Kamondo, mbona umeniita muda mrefu alafu niko hapa usemi chochote? Eh? Si umeniita wewe?
Ni kweli mama nimekuita. Na kuna mambo yananisumbua kwenye akili yangu. Nimeona sio busara kukaa nayo. Bora nikushirikishe nikwambie. Kusema kweli mama, wewe mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda sana wewe. Na nakuheshimu, sije kuvunjia heshima. Na mimi najua wewe ndio nguzo yangu iliyobakia hapa duniani. Wewe ndio umebakia. Na wala mimi sije kukubishia na sipendi iwe hivyo. Lakini kuna jambo moja limetokea mimi kiukweli. Siwezi kuwa mnafiki. Siwezi kuwa muongo kwa sababu msema ukweli waga ni mpenzi wa Mungu. Kiukweli mama, kwa haya maamuzi uliyoamua kuyafanya, kiukweli mama mimi sijalizika nayo. Niwe tu muwazi. Sijalizika nayo. Kutembea na yule kijana mama, kiukweli unajishushia heshima yako.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Eh? Hivi Kamondo, subiri nikuulize kitu. Unajua mapenzi wewe? Unajua mapenzi ni nini? Eh? Sasa subiri nikwambie. Yule kijana mimi ndo nampenda. Yaani kwake nimekufa nimeoza sisikii. Akili, mawazo, fikra yote ipo kwa yule mtu. Umeelewa? Sasa mimi mama yako tabaki kwa mama yako. Na yule tabaki kwa babako kama nilivyokutambulisha.
Mama, sikiliza, nisikilize, nakuomba nisikilize. Mama uko sahihi, wala sikupingi kabisa hata kidogo. Sawa, mimi sikupingi hata kidogo, lakini hebu jaribu kuangalia na wewe heshima yako uliyojijengea kwa muda mrefu hapa kijijini. Jaribu kuangalia familia yetu sisi inaonekana vipi hapa kijijini. Alafu yule kijana mama, na wewe muangalie tu vizuri, sawa? Yule kinachokudanganya pengine ni rangi tu au nywele tu mama. Lakini yule tukitembea mimi na mimi barabarani tuko sawa.
Ehe, sikiliza, sitaki kunipande kichwani. Kamondo, sikiliza, sitaki kunipande kichwani. Eh? Wewe una ushauri wa kunipa mimi mamako? Nakuuliza wewe una ushauri wa kunipa mimi mama yako? Eh? Sasa subiri nikwambie. Mimi yule nimeshampenda na nimeshakutambulisha kwa yule ni babako. Sitaki kusikia lolote. Au unataka kutembea na mimi?
Mama sasa huko unakofikia sasa mama, huko unakofikia bana sasa umefika hatua mbaya. Mimi sina maana hiyo.
Nakwambia kwa mara ya mwisho. Sitaki kuona huu mdomo wako huu ukiinua kumzungumzia yule kijana. Mwenyewe nimeshapenda. Nimeshapenda na mimi mama yako na maamuzi yangu mimi kama mimi. Wewe ni mtoto. Huwezi kunishauri lolote kuhusu mapenzi. Unajua vizuri jinsi ninavyokupenda. Na yule pia nampenda. Mtoto atabaki kuwa mtoto na mume atabaki kuwa mume. Umenielewa? Sitaki kabisa. Kamondo Kamondo. Kwa mara ya mwisho nakwambia. Sasa ole wako tipu nyingine unite tena.
eti unizungumzie kuhusu yule mtu. Umeelewa? Yule ni babako. Hey. Na tena nikikusikia lazima kuhusu.